Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Vijana wako hawa wasanii wa mziki Bongo Flava na kila aina ya ladha wanayo. Naomba watu wa Bagamoyo wamesubiri kupata burudani hii pia. Naomba niwalete wawili back to back, nyimbo mbili mbili tu chap chap, Mzee Yusuf na 20% kwenye stage. DJ.
Yeba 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 stop. DJ subiria. Sema, onyesha mikono juu, onyesha mitano, mitano, mitano. Onyesha mitano. Mitano. Rudia DJ kidogo. Mitano. Mitano kwa nani? Kwa nani? Hii mitano mingine, au sio?
Makofi mengi sana kwa Mzee Yusuf.
Bagamoyo oye! Amugonire Mcherwa Zaukae Mwawagima Asalamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Pwani, ndugu Maneno, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT Taifa Mama Kabaka, Mheshimiwa Rodrick Mpogolo, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa ya mkoa na ya wilaya ya Bagamoyo, waheshimiwa viongozi wa dini, mashehe, wachungaji, mapadri, nawashukuru sana kwa dua na sala zenu, asanteni sana. Waheshimiwa wazee wa Bagamoyo na wazee wa mkoa wa Pwani, waheshimiwa wana CCM wote mlioko hapa na viongozi wengine wa serikali, waheshimiwa wananchi wote wa vyama vyote. Awali ya yote napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia leo tukutane hapa katika siku muhimu hapa Bagamoyo, mji wenye heshima yake hapa Tanzania. Watu wa Bagamoyo, asanteni sana kwa makaribisho mazuri haya. Kama alivyosema Mzee Kikwete, kweli nimefurahi sana. Watu mmejitokeza wengi, lakini rangi nzuri zile za Chama cha Mapinduzi zinaonekana. Asanteni sana. Napenda pia nishukuru makaribisho mazuri yakiongozwa na mzee wetu Mzee Kikwete. Mzee Kikwete mimi kanilea wakati akiwa rais miaka 10 yote. Mzee Kikwete alinichagua mimi kuwa waziri wake. Nimejifunza mengi kutoka kwa Mzee Kikwete. Na wakati wa mchakato wa kumpata rais wa awamu ya 5 tulikuwa wagombea 42. Kama ni timu za mpira ni 4 karibu. Lakini Mzee Kikwete chini ya wenyekiti wake aliendesha uchambuzi vizuri mpaka akaniteua mimi kuwa mgombea urais wa awamu ya 5 na baadaye nikachaguliwa na wananchi. Asante sana Mzee Kikwete, ninaona nilizungumze hili hapa. Upendo wako hauna kifani. Pamoja na kwamba natambua kazi hii kweli ni ngumu, urais ni kazi ngumu, lakini nakushukuru kwa upendo mkubwa uliouonyesha kwangu. Lakini napenda pia kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi, viongozi wote wa Central Committee, NEC pamoja na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ulioridhia kunipitisha kwa mara ya pili kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ndugu zangu, miaka 5 iliyopita nilifika hapa Bagamoyo na tulifanyia mkutano kule chini kuja kuwaombeni kura. Leo kwa mara nyingine tena nimekuja kuwaomba kura ndugu zangu wana Bagamoyo na wana Pwani. Na nimekuja kuwaomba kura kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, kwa sababu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeshirikiana vizuri sana na kuweza kupata mafanikio mengi makubwa ambayo bahati nzuri wagombea ubunge na wagombea udiwani wameyaeleza vizuri na wamekuwa wakiyaeleza katika maeneo yao. Lakini ninyi wenyewe wana Bagamoyo na wana Pwani ni mashahidi. Tumetoa elimu bila malipo ambayo imewanufaisha vijana wengi, hususan kutoka familia maskini.